Imani ya Kanisa Katoliki, Katoliki la Mitume. Hongera, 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 hongera kwa Wakristo. Miaka 150 ya Ukristo Tanzania. Hongera, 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 tucheze tushangilie, tupige vigelegele, tuimbe, tumsifu Mungu Mwenyezi.
Askofu katika Kanisa Katoliki anateuliwa na Baba Mtakatifu. Ndiye pekee mwenye mamlaka ya kumteua mtu kuwa askofu katika Kanisa Katoliki. Na hivi si sahihi kusema Baba Mtakatifu amemchagua mtu kuwa askofu, maana maaskofu hawachaguliwi kwa kupigiwa kura, bali wanateuliwa na Baba Mtakatifu. Na upo utaratibu wa kufikia hapo, wa kufikia uteuzi huo wa askofu. Na kwa kawaida jukumu hilo hupewa balozi wa Baba Mtakatifu ili aweze kuratibu mchakato mzima wa kumpata askofu katika Kanisa Katoliki. Na kinachofanyika ni hiki kwamba jimbo linapokuwa wazi halina askofu, ama inapotokea kwamba jimbo linahitaji kuwa na askofu msaidizi, askofu mahalia, kulingana na mahitaji ya kichungaji ndani ya jimbo lake, angependa kuwa na askofu msaidizi, na baada ya kuomba na kuonekana kwamba inafaa kweli kuwa na askofu msaidizi, basi balozi wa Baba Mtakatifu ana jukumu hilo la kuandaa mchakato wa kumpata askofu. Na kinachofanyika cha kwanza ni kwamba balozi wa Baba Mtakatifu anawauliza watu juu ya nani wanadhani anafaa kuwa askofu. Kumbe ndani ya jimbo husika, kwa mfano, anaweza kutuma barua kwa siri kwa mapadre, watawa na hata walei, waandike ni mtu gani au watu gani wanadhani, labda watatu ndani ya jimbo hilo ama popote pale pengine, ambao wanadhani wana sifa za kuwa maaskofu. Na wale wanapoandika na kutaja majina hayo na sifa zao, balozi wa Baba Mtakatifu atapitia majina yote yale na sifa zote zile, na hivi atachukua majina matatu ambayo yameonekana yanakidhi vigezo. Hii inaitwa turnus, yaani majina matatu, na hayo majina matatu anayatuma Roma. Sasa inategemeana kwa nchi zetu hizi ambazo ziko zinaitwa nchi za misioni, majina haya yanatumwa kwenye kongregasio ya uenezaji Injili kwa mataifa, na wale kuna kamati maalum ambayo inapitia majina hayo na kuangalia sifa zile, na baadaye wakiona kwamba kwa mfano kati ya yale majina matatu sifa zile haziridhishi, wanasema hatujampata yeyote katika hao watatu. Kumbe ule mchakato unaanza tena upya wa kutafuta tena majina ya wengine ambao wataonekana wanakidhi sifa. Sasa sifa za askofu ni zipi? Maana ni vizuri kujua hili. Kwanza, sheria za kanisa, sheria kanuni za kanisa kuanzia sheria namba 377 mpaka namba 380 zinasema askofu anapaswa kuwa ni padre ambaye ana umri si chini ya miaka 35, na zaidi sana anapaswa awe ni padre ambaye amekwisha kuwa padre na kuhudumia kama padre si chini ya miaka 5. Wala hizo ni sifa za msingi. Lakini zaidi sana anapaswa kuwa ni mtu ambaye ni mtu mwenye sifa za ibada, za kimaadili, za imani, hasa imani thabiti, na mtu mwenye Mwenye sifa njema katika jamii. Vile vile elimu yake iwe ni elimu ambayo ni ya kutosha, ambayo kanisa linaridhika kwamba hii ni elimu ya kutosha kuweza kushika majukumu makubwa kama haya ya kuwa askofu ama wa jimbo wa kanisa mahalia ama askofu msaidizi ama askofu mwandamizi. Sifa ni zile zile kwa wote hao. Kwa hiyo yanapotumwa yale majina matatu Roma, kama katika hayo matatu kuna moja limeonekana linakidhi vigezo, lina sifa kabisa ambazo zinatakiwa, basi majina hayo yatapelekwa kwa Baba Mtakatifu na mapendekezo yatapelekwa kwa Baba Mtakatifu, maana ni yeye peke yake ndiye mwenye mamlaka ya kumteua askofu. Kwa hiyo lile jina lililopendekezwa kama ameliridhia, atamteua mtu huyo kuwa askofu. Na anapomteua kuwa askofu, kanisa mahalia litapelekewa ujumbe, balozi wa Baba Mtakatifu atapelekewa ujumbe kwamba kwa hati maalum kwamba Baba Mtakatifu amemteua mtu padri fulani kuwa askofu wa jimbo fulani, ama kuwa askofu msaidizi katika jimbo fulani, ama kuwa askofu mwandamizi katika jimbo fulani. Na hivi balozi wa Baba Mtakatifu ana wajibu na ana jukumu la kumwita yule mtu na kumshirikisha habari hii, kumweleza kwamba Baba Mtakatifu amekuteua uwe askofu labda wa jimbo fulani, au askofu msaidizi katika jimbo fulani, ama uwe askofu mwandamizi katika jimbo fulani. Na hivi anamuuliza yule aliyeteuliwa, yuko tayari kupokea uteuzi wa Baba Mtakatifu? Basi kama yuko tayari, anasema, anaweza kuomba muda wa kutafakari, wa kusali ili aweze kutoa jibu madhubuti kabisa. Na anaporudi kama amekubaliana na uteuzi wa Baba Mtakatifu, basi inapangwa tarehe ya kumtangaza huyo mtu kwamba sasa Baba Mtakatifu amemteua. Kumbe vyombo vya habari vinatangaza, na mara nyingi tangazo linatoka Roma na katika nchi husika. Kumbe kama Roma italitoa tangazo hilo saa 6 mchana kwa masaa ya Roma, inapigwa hesabu kuonekana itakuwa ni saa ngapi katika masaa ya eneo hilo ambalo askofu anatoka, kama ni Tanzania, kama ni nchi nyingine, ili tangazo linapotoka Roma wakati huo huo litoke katika nchi husika. Kumbe kisha tangazwa, basi yanayofuatia hapo ni maandalizi, na sheria, kanuni ya kanisa inasema walau ndani ya miezi 3 huyu askofu apewe daraja ya uaskofu. Anaweza kwenda kupewa daraja ya uaskofu Roma, lakini bado Roma inaweza ikaridhia mtu huyo apewe uaskofu mahali pengine popote duniani, ili mradi vigezo na masharti yale ya msingi yatimizwe, kwamba apewe uaskofu na askofu Mkatoliki, na wawepo mashahidi katika wa kiaskofu, yani maaskofu wengine wasiopungua watatu, ili ibada ifanyike kwa kufuata liturujia na misingi ile ya kikanisa, basi mtu huyo anapewa daraja hiyo ya daraja ya uaskofu. Na wakati wa tukio lenyewe la kupewa daraja ya uaskofu, kinachofanyika ni kwamba askofu yule ni lazima aoneshe hati ya Baba Mtakatifu kwanza kwa maaskofu wa eneo hilo, yani wa kanisa hilo kama ni la Tanzania walione, na mapadri wa sehemu hiyo anayokwenda kama ni jimbo waione hati hiyo. Na kweli kimsingi hilo ni tendo ambalo linafanyika wakati wa ibada ile, inapoombwa kwamba yule kiongozi wa ibada ampe daraja ya uaskofu. Kiongozi wa ibada ni lazima aulizie hati. Hawezi akatoa uaskofu bila kujiridhisha kwa kuiona na kusomwa ile hati ya Baba Mtakatifu ambayo kwa kawaida huwa inaandikwa kwa lugha ya Kilatini, na inaposomwa na kuoneshwa kwa watu, sema sawa, hii ni hati ina rasmi, ina vigezo vyote vinafahamika kwamba hii imetoka Roma kwa Baba Mtakatifu, na ndipo hapo anapoweza kuchukua jukumu hilo la kumpa daraja ya uaskofu huyo padre ambaye atakuwa ameteuliwa. Lakini pamoja na hayo ni lazima ale viapo, na viapo kwa kweli kimsingi huwa ni viwili. Kiapo cha kwanza, lazima akiri imani kwamba yeye kama askofu anakiri imani ya Kanisa Katoliki. Na kiapo cha pili ni kwamba ni kiapo cha utii, kwamba Anakiri mamlaka ya Baba Mtakatifu na yuko tayari kufanya kazi chini ya mamlaka ya Baba Mtakatifu akifuata sheria zote za kanisa na vile vile akiwa katika umoja na maaskofu wengine katika nchi yake alimo na vile vile kwingine kote duniani, na kuahidi kwamba atahudhuria mikutano ya amri kadiri ya sheria za kanisa, atahudhuria mikutano yoyote atakayoitishwa na Baba Mtakatifu kama afya yake inamruhusu na hali inamruhusu kutoka eneo moja au kwenda eneo jingine. Basi baada ya hapo ya kula viapo hivyo na hati hiyo kusomwa na kuoneshwa kwa watu, basi mtu huyo anapewa daraja hiyo ya uaskofu. Na kama ni askofu ambaye anapewa jimbo, ina maana kwamba baada ya kupewa uaskofu anakalishwa katika kiti cha jimbo. Kila jimbo lina kiti, katedra. Kila askofu ana kiti, maana askofu ni mwalimu wa kanisa mahalia. Kumbe anaketishwa katika kiti chake, ikiwa ni ishara vile vile ya kupewa mamlaka ya uongozi katika jimbo hilo. Basi na mambo mengine akiwa amepewa, amevalishwa pete kama sehemu ya kuonesha kwamba yeye ana uhusiano sasa wa ndani kabisa na jimbo lake. Vile vile amepewa bakola kama mchungaji mwema wa kundi lake na vitu vingine vinavyoambatana na ibada hiyo. Labda katika taratibu za uongozi wa kanisa, hasa kwa nafasi ya askofu, ni vizuri vile vile kuonesha tofauti kati ya mtu ambaye anapewa uaskofu kwa mara ya kwanza na kushika jimbo na ile ambayo askofu anahamishwa kutoka jimbo moja kwenda jimbo jingine. Hiyo niliyoelezea kwa kweli ni namna ya kwanza ambapo ni mtu alikuwa padri ameinuliwa na kupewa hadhi ya kuwa askofu. Ingawa utaratibu hautofautiani sana hata kwa yule ambaye atahamishwa kutoka jimbo moja kwenda jimbo jingine. Tofauti tu ni kwamba huyu anakuwa ni padri ambaye anapewa askofu, huyu anakuwa ni askofu tayari ambaye anahamia katika jimbo jingine akiwa ni askofu. Labda anaweza tu kuwa amepanda hadhi, kwa maana kwamba labda alikuwa ni askofu wa jimbo la kawaida, anapelekwa kuwa askofu wa jimbo kuu na hivyo anakuwa askofu mkuu. Tofauti inaweza kuwa ni hapo kwamba inaonekana kama amepanda, lakini bado ni askofu yule yule ametoka jimbo moja kwenda jimbo jingine. Kumbe inapotokea kwamba ni askofu anayehama kutoka jimbo moja kwenda jimbo jingine, labda ni vizuri vile kuweza kwamba kwa desturi za awali askofu alikuwa hahamishwi. Askofu alikuwa akipewa uaskofu na kuwa askofu wa jimbo ni kama mtu aliyefunga ndoa na jimbo lake. Hivi ilikuwa hakuna uwezekano huo wa kutoka jimbo moja kwenda jimbo jingine. Lakini kutokana na sababu za kichungaji ilifikia hatua kwamba kanisa likaona basi askofu anaweza kuhama kutoka jimbo moja kwenda jimbo jingine. Lakini hata anapohamishwa namna hiyo, ni lazima kanisa, Baba Mtakatifu amfungulie vifungo vya lile jimbo ambalo alikuwepo awali ili kwenda kuwa askofu wa jimbo hilo jingine jipya. Sasa kama ni askofu ambaye ameshakuwa ni askofu na anakwenda jimbo jingine jipya, ni kwamba yeye hapewi askofu isipokuwa atasimikwa katika lile jimbo jipya. Taratibu zitafuatwa kama kawaida kwamba ni lazima ile hati ya Baba Mtakatifu inayomtambulisha kwamba yeye ni askofu halali aliyeteuliwa kwa jimbo hilo, kwanza waoneshwe askofu wenzake, mapadre wa hilo jimbo lilokwenda, na isomwe hiyo hati. Baada ya kujiridhisha kwamba kweli ni hati ya Baba Mtakatifu inayomteua kuwa askofu wa jimbo hilo ambalo amehamishiwa, basi hapo anaweza kuwa askofu katika ibada hiyo maalumu ambamo zinasomwa hati hizo, na hayo ataketishwa katika kiti chake, ikiwa ni ishara ya kumsimika kwamba yeye ni askofu sasa wa jimbo hilo. Zile ibada zingine za kuvishwa pete, kuvalishwa kofia, kupewa bakola, hizo hazipo kwa sababu tayari huyu ni askofu na hivyo vyote anakuwa navyo. Sasa kama ni askofu ametoka katika jimbo la kawaida na kwenda katika jimbo la kawaida, inaishia hapo. Kama ni askofu ambaye alikuwa ni askofu wa kawaida amehamishiwa kuwa katika jimbo lililo kuu na hivyo anakuwa askofu mkuu, bado kuna kitu kingine ambacho kitamtambulisha kama askofu mkuu, na huo ni utepe maalum unaoitwa pallium, ambao maaskofu wakuu huwa wanakabidhiwa na Baba Mtakatifu, na mara nyingi hafla ya kukabidhiwa pallium hiyo huwa inafanyika tarehe 29 mwezi wa 6 wakati wa sikukuu ya Watakatifu Petro na Paulo Mitume, ambapo maaskofu wakuu wote waliotangazwa katika kipindi kutoka sikukuu hiyo ya mwaka uliopita mpaka hii inayofuatia, huwa wanakusanyika Roma na Baba Mtakatifu anawavisha ule pete kama kuonesha mamlaka ya kiaskofu na kwamba ni askofu mkuu wa kanisa hilo. Na kama askofu kwa bahati mbaya ameshindwa kuhudhuria, anaweza akamtuma askofu mwingine au balozi wa Baba Mtakatifu na akaletewa ile pallium akaivaa. Na hiyo pallium na yenyewe ina sheria na taratibu zake, kwa sababu askofu mkuu anaivaa hiyo pallium ndani ya yale majimbo ambayo yako chini yake, ya kanda yake. Kwa mfano, jimbo kuu la Dar es Salaam, askofu mkuu wa Dar es Salaam anakuwa na pallium hiyo na anaweza kuivaa anapofanya ibada ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam ama ndani ya yale majimbo yaliyoko chini ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Mfano, akienda Tanga, akienda Zanzibar, akienda Morogoro, Ifakara, Mahenge, anaweza kuvaa hiyo pallium wakati wa maadhimisho. Lakini anapotoka nje ya kanda yake ya kiutawala haruhusiwi kuvaa pallium. Mfano, askofu mkuu wa jimbo kuu la Dodoma anaweza kuivaa akifanya maadhimisho ya misa akiwa Kondoa, akiwa Singida na akiwa Dodoma penyewe anaweza kuivaa, lakini nje ya hapo hawezi kuivaa. Na inapotokea kama ni askofu mkuu amehamishwa kutoka jimbo kuu moja kwenda jimbo kuu jingine, haruhusiwi kuhama na hiyo pallium. Anapaswa kuiacha katika jimbo lile na haitotumiwa na mwingine. Na akienda kwenye lile jimbo jingine kuu jipya jingine, anapaswa kupewa pallium nyingine na Baba Mtakatifu. Hiyo ndio tofauti inayojitokeza kati ya mtu anayetoka katika daraja ya upadre na kupewa daraja ya uaskofu na mtu ambaye yupo tayari katika daraja ya uaskofu isipokuwa anahamia katika jimbo jingine. Basi kama nilivyokwisha kueleza hapo awali ni kwamba kuna makundi mbalimbali. Nasema kuna askofu wa jimbo, kuna askofu msaidizi, kuna askofu mwandamizi, mwingine tunasema ni askofu mkuu. Lakini ningependa kwanza kusisitiza jambo moja kwamba hawa wote ni maaskofu. Hakuna anachopungukiwa kama askofu. Iwe ni askofu msaidizi, iwe ni askofu mwandamizi, iwe ni askofu wa jimbo, iwe ni askofu mkuu, hakuna anachopungukiwa. Wote wana daraja moja ya uaskofu na wanayo katika ukamilifu wote. Tofauti hapo inayojitokeza ni ofisi anayoshika, ni wajibu anaopewa, kwamba huyu askofu wa jimbo amepewa na sheria ya kanisa mamlaka ya kiutawala ya ndani ya jimbo. Anapokuwa mtu ameteuliwa kuwa askofu msaidizi, huyu ni askofu katika ukamilifu wake kama alivyo askofu huyo wa jimbo ambaye anamsaidia, isipokuwa yeye hana mamlaka ya kiutawala katika jimbo lile. Yeye anamsaidia askofu jimbo ambaye ana mamlaka kamili ya kiutawala, lakini wote ni maaskofu sawa. Ni ile tu kwamba huyu anajua kwamba mimi ndiye askofu mwenye mamlaka ya kiutawala ya jimbo, na huyu anajua kwamba mimi ni askofu pamoja na askofu wangu kamili, lakini nafasi yangu ya kiofisi ni ya kumsaidia askofu wa jimbo katika utawala wa kila siku wa kichungaji wa jimbo. Kwa hiyo askofu msaidizi anamsaidia askofu mahalia wa jimbo. Askofu mwandamizi yeye anakuwa ameteuliwa kwenda katika jimbo hilo, na anapofika katika jimbo hilo anamkuta askofu wa eneo hilo, na inawezekana askofu wa jimbo hilo ana siku chache, amebakiza siku chache kustaafu, ama afya yake sio nzuri. Kumbe Baba Mtakatifu anamchagua askofu atakayekuja kurithi jimbo hilo. Kumbe huyu anaingia katika jimbo hilo si kama askofu msaidizi na si kama askofu mwenye mamlaka kwa wakati huo, isipokuwa anakuwa ameingia kwa lengo la kukaa na kusubiri taratibu zitakapokamilika, yeye akabidhiwe utawala wa jimbo hilo. Kumbe huyo anaitwa askofu mwandamizi. Hiyo ni katika taratibu za jimbo. Lakini ni vizuri vile vile nigusie jambo jingine moja la muhimu sana. Kila askofu ni lazima awe na jimbo. Hata huyu askofu msaidizi ana jimbo. Kwa Kwa kawaida kila askofu, sheria ya kanisa inamtaka kila askofu awe na jimbo. Sasa huyu ameteuliwa kwa askofu msaidizi, jimbo lake ni lipi? Ndio maana kanisa huwa linampatia jimbo. Kuna yale majimbo ya zamani sana yaliyokuwepo ambayo sasa hivi hayapo. Kumbe askofu msaidizi anapewa moja ya jimbo la heshima lililowahi kuwapo zamani, ili hilo ndio liwe jimbo lake la heshima. Mfano hata wale wanaofanya kazi Roma, makardinali, maana hawana majimbo ama maaskofu wakuu wanaofanya kazi katika ofisi za Vatican na nini, wale ni maaskofu. Na kwa kuwa kila askofu lazima awe na jimbo, basi na yeye wale makardinali ama maaskofu wanaofanya kazi Vatican na wenyewe wanapewa majimbo ya heshima. Kwa mfano Tanzania tunayo majimbo mawili ambayo yamo katika hayo majimbo ya heshima duniani. Jimbo la kwanza ni jimbo la Nachingwea. Jimbo la Nachingwea lilikuwepo Tanzania, lakini lilipovunjwa jimbo la Nachingwea likaanzishwa jimbo la Tunduru Masasi, lile jimbo linabakia katika gala lile, naweza kuliita gala la majimbo ya heshima. Kumbe usikute kuna moja ya maaskofu wasaidizi ama wale wanaofanya kazi Vatican na kwinginepo amekwisha kupewa jimbo la Nachingwea kama jimbo la heshima. Jimbo lingine katika Tanzania lilikuwa ni jimbo la Rutabo ambalo lilikuwa ni jimbo la kwanza la Mwadhama Kardinali Laurian Rugambwa, na lenyewe limo katika hiyo gala la majimbo ya heshima, bila shaka shapewa askofu mmoja huko. Na hili jimbo la Nachingwea lilikuwa ni jimbo la Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo kabla hajahamia Dar es Salaam. Alianza kwanza kuwa askofu wa Nachingwea, na Baba Mtakatifu alipolivunja jimbo lile likaanzishwa jimbo la Tunduru Masasi, akawa askofu wa kwanza wa jimbo la Tunduru Masasi kabla ya kuteuliwa kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Kumbe yapo hayo majimbo ya heshima. Kumbe kila askofu ana jimbo. Kama sio jimbo lile ambalo lipo jimbo mahalia, kanisa mahalia, anapewa jimbo la heshima. Lakini vile vile sheria ya kanisa inaelekeza kwamba mtu anaweza kuwa askofu mpaka anapotimiza umri wa miaka 75. Anapotimiza umri wa miaka 75, sheria ya kanisa inamtaka astaafu. Na kinachofanyika ni kwamba mtu anapotimiza umri huo hapo, anamwandikia Baba Mtakatifu barua kumweleza kwamba sasa umri wangu wa maisha wa kuishi toka nimezaliwa nimetimiza miaka 75, na kulingana na sheria za kanisa ninapaswa sasa kustaafu, kuachia mamlaka ya uongozi katika jimbo. Na Baba Mtakatifu anapomkubalia, jimbo hilo litabakia wazi mpaka apatikane askofu mwingine, au wakati mwingine kama taratibu zimekwenda vizuri zaidi na kwa haraka kidogo, siku hiyo hiyo ambayo anakubali kustaafu kwake, anamtangaza askofu mwingine. Ingawa katika mazingira mengine huwa sio Baba Mtakatifu halazimishi kukubali mara moja. Inawezekana akamuona bado askofu yule ana nguvu ya kuweza kuendelea wakati bado ana mchakato unaendelea kumpata mrithi wake, kumbe wengine anaweza akaendelea hata baada ya zaidi ya miaka 75. Na mfano mzuri ni Baba Mtakatifu Francis ambaye mpaka anateuliwa kuwa Baba Mtakatifu alikuwa na miaka takriban 77. Na maana kwamba ule muda wake wa kustaafu kama askofu wa jimbo la Buenos Aires la Argentina ulikuwa umekwisha kufika, lakini Baba Mtakatifu alikuwa bado hajakubali kustaafu kwake, kumbe alikuwa bado anaendelea kuwa askofu. Hivyo ndivyo ilivyo kwa askofu ambaye anastaafu. Basi akishastaafu amefanya kazi zake, maana kwa Kilatini anaitwa emeritus, yani mtu mwenye hadhi, amefanya kazi, amelitumia kanisa, kumbe anakaa hapo kama kweli mtu aliyeng'atuka kwa hadhi yake kubwa, na basi anapumzika, anaweza akatoa ushauri, anaweza kumsaidia askofu kutoa sakramenti mbalimbali kama askofu amemuomba kufanya hivyo, askofu wa mahali ambapo anaishi au hata pengine, bado anaweza kufanya shughuli zile za kiaskofu, ingawa sio zile za utawala moja kwa moja, lakini zile shughuli za sakramenti za kiushauri na mambo mengine.